Oh, shalom, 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 maana yake amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Na karibuni sana ndugu zangu Wakristo wenzangu, watoto wa ufalme, watoto wa Baba ambao mnapambana kote duniani kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba jina hili halijaanza kupingwa leo, wameanza kulipinga tangu zamani sana. Yesu mwenyewe alipokuja tu duniani, Mafarisayo, Masadukayo na watu wa dini ya Kiyuda waliokuwepo nyakati zile za Yesu walikuwa kipaumbele kupinga jina la Yesu. Lakini hata hivyo jina la Yesu lilipata ushindi. Wakapinga Yesu asihubiriwe, lakini hata hivyo Yesu alihubiriwa. Wakaamua mpaka wamuue. Kumbe walivyokuwa wanakwenda kumuua ndivyo walivyokwenda kumuinua zaidi. Mpaka leo Yesu anahubiriwa. Wanafunzi wa Yesu waliteswa, wengine kina Yohana walipigwa katika pipa za mafuta, wengine kina Stefano walipigwa majiwe hadharani, wengine kina Paulo walifungwa, lakini mpaka leo Yesu anahubiriwa. Watu waliuawa kwa kila aina, lakini hata hivyo jina la Yesu limepenya vizazi na vizazi, na mpaka leo liko duniani na mpaka leo linahubiriwa. Majina ya watu wengine wote yanakufa, yanaenda kabisa na maji, lakini jina la Yesu linabaki. Hili ni thibitisho tosha ya kwamba Yesu ni Mungu wa kweli. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa haamini kama Yesu ni Mungu wa kweli na wala hataki kabisa kusikia lolote kuhusu Yesu. Mimi mtu huyo kitu nilichomuuliza, nilimuuliza hivi, leo ni tariki ngapi? Akajibu akasema leo ni tariki 11. Nikamuuliza za mwezi wa ngapi? Akasema za mwezi kadhaa. Nikamuuliza kitendo cha wewe kutambua kwamba leo ni tariki 11 za mwezi huu unaoutaja ni thibitisho tosha ya kwamba unaamini Yesu Kristo alikuwepo. Huyo mtu hakuelewa kabisa, akasema naamini vipi sasa? Nikamweleza, nikamuelewesha jinsi gani miaka ilivyoanza kuhesabiliwa kuanza mwaka zero, na nikamweleza jinsi gani nyakati zilizobadilishwa kutoka kuhesabu kinyume nyume na kuanza kuhesabu kimbele tangu kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo unapotambua na kuamini ya kwamba leo tuko tariki hivi za mwezi wa hivi mwaka hivi, ukikubali kwamba leo tuko mwaka wa 2024, maana yake unakubali Yesu Kristo yupo, alizaliwa na aliishi, kwa sababu miaka imeanza kuhesabiliwa tangu kuzaliwa kwake, tukaanza kuhesabu kimbelembele. Kwa hiyo Yesu yupo, na hata wale wanaopinga kwamba Yesu hayupo, lakini maadamu wanapokubali ya kwamba tuko mwaka wa 2020 na maana yake wamekubali Yesu yupo. Haleluya! Kwa hiyo Yesu yupo na anatenda kazi na ni mzima, na wala sio habari tu ya historia, lakini ni habari kabisa ya uhakika na ukweli ya kwamba Yesu yupo na anatenda kazi, na ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tuendelee kuchapa kazi ya Bwana. Kuna moja miongoni mwa changamoto kubwa sana za Wakristo katika siku za leo, na ni hii ambayo nataka nije kuwaongelesha leo, ili kwamba ni Roho Mtakatifu akaweze kutufungua macho kupitia ili ambalo tutaongea leo. Hili ni jambo muhimu sana tena sana. Naomba unisikilize sana kwa makini, ndugu yangu Mkristo mwenzangu, mama, baba, mahali popote ulipo, ukitulia nyumbani, naomba unisikilize hili kwa makini. Ni swala nzito sana ambalo linakabili Wakristo na wengi hawajui watatokaje katika swala hili. Sema amen. Wengi hawajui watajinasuaje katika tatizo hili. Hili tatizo nataka tuliongee leo kiundani kulingana na maandiko, ili kwamba mtu mwingine akiwa na swali katika hili akaweze kabisa kupata msaada huu na ukamsaidie katika maisha yake ya Ukristo. Tunajua Ukristo ni vita, Ukristo ni magumu, Ukristo ni kupambana, lakini katika kupambana huko pia kuna baraka zake za ajabu. Ukristo ni baraka, Ukristo ni heri, Ukristo ni kufanikiwa, Ukristo ni kusonga mbele. Upande mmoja vita, upande mwingine mafanikio na baraka tele. Upande mmoja vita, upande mwingine uzima wa milele. Upande mmoja vita, upande mwingine tuko washindi na zaidi ya washindi katika yeye ashindaye yote, ambaye si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, nataka tuongee kuhusu swala hili.
ambalo limewatokea Wakristo wengi sana, na swala hili si lingine ila ni hili: wapo Wakristo wengi sana anapoanza kusoma Biblia, yaani kitendo tu cha kuchukua Biblia na kutaka kuanza kuisoma, yawezekana au amepangilia atasoma vesi 3 4, ila anapoanza tu kusoma Biblia, Marko Mtakatifu sura ya 3 mstari wake wa kwanza, anaanza kusoma. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwepo huko mtu mwenye mkono uliopooza. Hey, niko nasoma Biblia. Anaanza kusinzia. Hivi ili tatizo linaletwa na nini? Ya kwamba unaweza ukakae unafanya kazi zako zingine zote hutosinzia, lakini ukianza tu kusoma Biblia unaanza kusinzia. Ukianza tu kusikiliza mahubiri unaanza kusinzia. Kwa nini hilo tatizo? Na hilo tatizo linaletwa na nini? Na tunawezaje kulishinda hilo tatizo? Sema amen. Sababu bila shaka ni tatizo kubwa, ni tatizo nzito ambalo limewasumbua wengi sana. Yaani mtu anasikia juhudi, okay, leo nitasoma Biblia. Anachukua kabisa Biblia, anafungua kitabu chochote kile, huenda kwa Yohana Mtakatifu sura ya 8. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Anasuka, oh, niko nasoma Biblia. Leo nataka tuongee kuhusu tatizo hilo na kulikomesha kabisa, na naamini utakaposikia haya mahubiri, hilo tatizo litakoma, litaisha kwako na hutoliona tena. Nini kinasababisha Mkristo anapotaka kusoma Biblia anasinzia, anapotaka kusikiliza mahubiri anasinzia, anapotaka kufanya mambo ya Mungu usingizi unambana na hawezi kabisa kwenda mbele, hawezi kusonga mbele, hawezi kufanya kile alichotamani kukifanya, lakini anashikwa na usingizi wa ghafla kiasi kwamba hata mwenyewe haelewi. Sema amen. Sasa naomba unisikilize kwa makini ili likusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie kupitia neno hili. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunashukuru tena kwa kutufanya kuwa watoto wako. Tunashukuru Bwana kwa kutupenda sisi ambao tulikuwa katika dhambi, ambao tulikuwa hatujiwezi, ambao tulikuwa Bwana tumefungwa na vifungo vya mwovu shetani. Lakini Bwana, kwa upendo wako wa ajabu uliotupenda kabla misingi ya dunia haijakuwepo, imekupendeza sisi tuwe wana wako. Imekupendeza Bwana kukuamini wewe na kuamini neno hili. Imekupendeza Bwana tukutendee kazi. Jina lako lihimidiwe. Natoa shukurani zangu Mwokozi kwa sababu upendo wako ni wa kipekee ambao ulitupenda kabla hata dhambi haijawa dhambi. Ulitupenda Bwana kabla Ibilisi hajawa shetani. Ulitupenda Bwana kabla Lusifa hajawa Ibilisi, kabla shetani hajakuwepo, kabla dhambi hajakuwepo, kabla mwanadamu hajaanguka. Ulitupenda katika umilele kabla hatujaja duniani. Na ndio maana Bwana unaendelea kudhihirisha upendo wako katika maisha yetu. Tupitapo katika majaribu, katika matatizo, mkono wako wa ajabu unatupigania. Kristo Yesu, karibu katika maneno haya Bwana, ukayauishe katika mioyo ya wana wako. Mimi naweza kunena, mimi ni chombo tu, lakini anayeuisha maneno haya ni wewe peke yako. Anayeyafanya yapate kibali katika mioyo na roho za wanadamu ni wewe peke yako. Saidia huyu mpendwa ambaye anatusikiliza Bwana mnamo sana dakika kama hii, haya maneno yakapate uzima ndani yake, haya maneno yakapate uhai ndani yake, haya maneno yakambadilishe, haya maneno yakamfanye mtu mpya. Ewe Roho Mtakatifu, ukalithibitishe neno lako kwa wana na binti zako, ili kwamba wakafanyike mabinti wapya, wana wako wapya, watoto wako wapya, ambao Kristo watadumu katika wewe na kusonga mbele katika wewe. Baraka zako zikatawale Bwana wote wanaosikiliza, ili ukawaguse na kuwaponya na kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kila aina, mapepo kutoka kuzimu, nguvu za giza zinazosumbua wana na binti zako. Baba, gusa watoto wako, waondolee matatizo hayo, waponye na hiyo misiba, damu yako ikawaponye, nguvu zako zikawaponye, imani lao likawaponye, katika jina la Yesu Kristo Mungu, amen.
Haleluya! Kwa nini unapoanza soma Biblia unasinzia, unapatwa na usingizi wa ghafla? Au kwa nini unapoingilia tu katika mambo ya Mungu unapatwa na usingizi wa ghafla? Vitabu vikubwa vya shetani, vita vikubwa vya shetani, vita vikubwa vya shetani ni katika neno la Mungu. Kama kuna kitu ambacho shetani atakupiganisha na kutaka wewe usikijue ni neno la Bwana. Shetani Ibilisi hataki wanadamu wajue neno la Mungu. Shetani Ibilisi hataki wanadamu wajifunze neno. Shetani Ibilisi hataki wanadamu wasome Biblia. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua siri kubwa iliyo katika neno la Bwana. Sasa leo kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Wewe kama Mkristo, wacha hili likakusaidia, likakuwezeshe katika safari hii ya kwenda mbinguni, ambayo ni safari nzito, safari tata, lakini kupitia neno hili jambo fulani likatendeke katika maisha yako mnamo siku ya leo, dakika kama hizi, wakati kama huu ambao unasikiliza, kupitia neno hili Bwana akanene kitu fulani katika maisha yako. Naomba kwanza kabisa tukafungue katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wake wa 8. Hapa tusikie maneno ambayo Mungu alimwambia mtumishi wake Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza na mstari wa 8, Biblia yangu inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anaambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen. Kufanikisha njia zetu kuna lala katika kulitafakari neno. Kustawi kwetu kuna lala katika kulitafakari neno, kuna lala katika kulisoma neno, katika kulisikia neno, katika kutenda sawasawa na neno. Na ndo maana Mungu akamwambia ndugu yetu Yoshua, Yoshua ambaye tunajua mpambanaji hodari. Mungu akaja akaongea na Yoshua akamwambia, kitabu hiki Yoshua kisitoke katika kinywa chako. Narudilia tena, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Tafakari maneno ya kitabu hiki cha Torati, ewe Yoshua, mchana na usiku. Leo Yoshua wa leo sio yule wa zamani. Yoshua wa leo ni wewe na mimi. Bwana anatuita kukitafakari kitabu hiki mchana na usiku, wakati nzuri na wakati mgumu, wakati wa magonjwa na wakati wa afya, mchana na usiku. Tafakari maneno yaliyo katika kitabu hiki cha Mungu. Kwa nini tutafakari maneno yaliyo katika kitabu cha Mungu? Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Utafanikisha njia yako unapotafakari maneno yaliyo katika kitabu cha Mungu. Thank you Jesus Christ. Utastawi unapotafakari maneno yaliyo katika kitabu cha Mungu. Sasa shetani akiwa mjanja ambaye anafahamu hili, anajua kabisa ya kwamba kustawi kwako, kufanikiwa kwako kunalala katika neno la Mungu. Kwa hiyo hana kingine cha kufanya ila kukuzuia wewe usitafakari hilo neno, sababu utakapolitafakari hilo neno, hapo utakuja kustawi, hapo utakuja kufanikiwa, hapo utakuja kumgundua shetani, na hauwezi fanya lolote, sababu shetani, njia pekee ya kumpinga na kumshinda ni pale tunapotafakari ili neno. Ndio maana Mungu akaambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ni hapo kuna lala. Ndugu zangu wapendwa, nataka mjue kitu kimoja, kwamba Biblia ni neno la Mungu. Mtu awaye yote asikudanganye. Mtu awaye yote asikudanganye. Kuna watu siku hizi wanapinga Biblia.
Mbona imeandikwa tu na Paulo hiyo. Oh. Anaongea kile na kile. Achana na hao wote, ni wadanganyifu. Hii Biblia ni neno la Mungu. Hii Biblia sio mawazo ya mwanadamu. Hii Biblia ndiyo neno la Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hakuna kitu kizuri ambacho mwanadamu anahitaji zaidi ya hili neno. Mafanikio yetu yote yanalala katika hili neno. Uponyaji wetu unalala katika hili neno. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatulinde zaidi ya hili neno. Hakuna Roho Mtakatifu ambaye tunaweza tukampate tofauti kwanza na hili neno. Hakuna uponyaji ambao tutaupata tofauti na hili neno. Hakuna maombi ambayo tutaomba maombi sahihi kinyume ya hili neno. Hakuna Yesu Kristo mwingine aliye kinyume ya hili neno. Hakuna Mungu mwingine aliye kinyume ya hili neno. Kama sisi katika ulimwengu wa Kikristo tuna katiba, basi katiba yetu ni hili neno. Kama katika ulimwengu wa Kikristo tuna kitu ambacho tunahitaji kwa ajili ya Ukristo wetu wote, basi ni hili neno. Sema amen. Kwa hiyo katika hili neno ndo kunalala kila kitu ambacho sisi tunahitaji kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Kama ni Roho Mtakatifu utampata ni katika hili hili neno. In fact, neno la Mungu ni tofauti sana na neno la mwanadamu. Neno la Mungu sio kama neno lako wewe na mimi. Neno la Mungu ndani lina uzima, na huo uzima ulio katika neno la Mungu ni uzima wa milele. Neno la Mungu ndani kuna silaha. Neno la Mungu ndani kuna yako yote. Sasa uhusiano wetu sisi wanadamu na Mungu unajengwa kwenye neno lake. Nifuate vizuri hapa. Na ni kama vile mtoto katika tumbo la mama yake. Mtoto katika tumbo la mama yake analishwa na mama yake kupitia kitu kinaitwa cordon ombilical katika lugha ya Kifaransa. Kuna utumbu fulani ambao unatoka kwa yule mtoto aliye katika tumbo na unaingia, unafika katika tumbo la mama yake mzazi. Sasa yule mtoto analishwa kupitia ule utumbo ambao kwa lugha ya Kifaransa ule utumbo unaitwa cordon ombilical. Ule utumbo ndo ambao unapitisha uzima na uhai wa mtoto toka kwa mama kwenda kwa mtoto. Hivyo unanipata vizuri? Kwa hiyo kama mama hana ule utumbo, yule mtoto hawezi akale chakula. Kama mama hana ule utumbo, kama ule utumbo ukikatwa, mtoto anafariki papo hapo. Kama ule utumbo utakatika katika tumbo la mama, yule mtoto hana pa kwenda. Ina maana mahusiano yote ya mtoto na mama yake akiwa katika tumbo la mama yake, mahusiano ya mtoto aliye katika tumbo la mama yake na mama yake ni kupitia ule utumbo unaoitwa cordon ombilical ambao unatoka kwenye kifua, nani, kwenye kitovu. Sasa na sisi wa Kristo, uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu na Mungu, cordon ombilicale yetu inayotuambatanisha na Mungu si kingine, ni hili hili neno lake. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu wewe usiwasiliane na Mungu, hana haja ya mambo mengi, ana haja ya kitu kimoja tu, kukutenga na neno la Mungu, sababu anajua neno la Mungu ndiyo utumbo unaokulisha wewe, ndio utumbo unaokulisha kutoka chakula kinachotoka kwa Mungu kinafika kwako kupitia utumbo huo unaoitwa cordon ombilicale. Kwa hiyo shetani anapokata huo utumbo, anakata mahusiano yako na Mungu. Ndio maana watu wengi leo hawajali neno tena. Ndio maana watu wanafurahia kutazama mambo mengine kwenye social media. Anaweza akatake atazame wanawake wenye kuwa uchi, anaweza akatake atazame vitu vya mzaa mzaa, lakini hapana neno. Kwa nini hivyo? Kwa sababu shetani hataki wewe uwe na uhusiano na Mungu wako. Hivi mnanipata vizuri? Mungu alijimimina yeye katika neno lake. Hebu niwape mifano kadhaa.
Katika kitabu cha Mwanzo kabisa, Mungu hakuwapa kitu kingine Adamu na Hawa, lakini aliwapa neno lake. Na Adamu na Hawa walipokosea lile neno la Mungu, kilichokuja ni mauti. Ina maana shetani anapokutenga na neno, maana yake anataka akuue. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo Mungu yeye kama baba yetu anayetupenda, uhusiano wetu sisi na yeye, virutubisho vyake ni hili neno. Kiambatanishi chetu sisi na yeye ni hili neno. Kwa hiyo anapokata hili neno kwako, anapokukatia neno, anajua ya kwamba hutakuwa tena na uhusiano na huyo Mungu wako. Ndio maana unapochukua Biblia kutaka kulisoma neno, unaanza sinzia. Huyo anayesababisha usinzie siye Roho Mtakatifu, ni shetani. Kwa nini anasababisha usinzie? Kwa sababu anajua ukiangalia hilo neno, ukilisoma hilo neno, utakuwa na uhusiano na Mungu. Na kazi kubwa ya shetani ni kutenga wanadamu na Mungu wao, ni kuharibu uhusiano wa wanadamu na Mungu, ili kwamba waende wengi kuzimu. Are you hearing me? Nafikiri mnanipata vizuri sana. Hili neno ambalo tunaita neno la Mungu ndilo ambalo lilikuumba wewe. Yaani wewe kama wewe, hapo hapo ulipo unanisikiliza, wewe ni matunda ya neno. Wewe ni kitu kilichoumbwa na neno. Kwa hiyo njia pekee ya kukuua ni kukutenga na neno. Shetani anapotaka kuua kanisa, anaharibu neno katika hilo kanisa. Ataondoa neno la kweli, anawaletea neno la mafanikio. Ataondoa neno halisi, anawaletea neno mbaya. Lile neno mbaya linapokuja katika kanisa lenu na kutosha neno la kweli, hata kama bado mnaingia kanisani, lakini tayari mmeshafariki, tayari mmeshafariki. Hata kama bado mnasali, lakini tayari mmeshafariki. Kwa nini? Kwa sababu hamna neno tena. Ukitazama katika mwenendo wa nyakati zote za wanadamu na Mungu, kila mahali mwanadamu alipokosea kwenye neno la Mungu, mauti yaliingia. Hebu angalia Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikaa vizuri na Mungu tu, akapewa neno la Mungu kutoka kwenye kinywa cha Nabii Samueli ya kwamba nenda vitani, sema amen. Ukifika kule vitani usilete mateka wowote. Lakini mfalme akashindwa kutii hilo neno, akaleta ng'ombe, akaleta mbuzi, akaleta mateka kondoo. Samueli akasikia, mbona nasikia fujo ya wanyama? Sauli akasema, hey, nimewaleta ili nimtolee Bwana dhabihu. Mungu hatakagi hivyo. Mungu akitoa neno na usipotii hilo neno, moja kwa moja kifo kinaingia. Ndo njia pekee ya kuua mwanadamu. Hakuna njia nyingine ya kuua mwanadamu tofauti na kumtenga na neno. Sema amen. Mwanadamu huwezi muua kama hujamtenga na neno. Shetani anajua hiyo siasa. Angalia wote waliokufa katika neno, waliokufa katika Biblia ni watu waliotengwa kwanza na neno. Shetani Ibilisi alimwingilia Yuda Iskarioti akamtenga na neno. Adamu na Hawa, shetani alichokifanya aliwatenga na neno. Kwa hiyo neno linapopotoshwa katika maisha yako, shetani anapopotosha neno, amefaulu kukuua. Ndo maana wengi leo duniani hawajali neno, hawana muda kabisa wa kusikia habari za neno. Ina maana wale wameshafariki tayari. Are you hearing me? Mtu yeyote ambaye hana neno la Yesu ndani yake, huyu ameshakufa. Huyu ni maiti iliyo hai, hata kama anatembea, ila ameshakufa. In fact, kufa ni nini? Kufa ni kutengana na Mungu milele. Katika wakati wa Nuhu, Mungu alitoa neno, akaambia watu ingieni katika safina. Basi Hilo ndo lilikuwa neno, na yeyote ambaye hakutii hilo neno la kuingia katika safina aliangamia. Ijalishi uaminifu wako, ijalishi uzuri wako, ijalishi unene wako, ijalishi utoaji wako, kama hutii neno unakufa. Yaani njia pekee ya kuua mwanadamu ni kumfanya awe mgaidi kwenye neno. Njia pekee ya shetani ya kumuua mwanadamu ni kumtenga mwanadamu na neno la Mungu. Angalia katika wakati wa Lutu, Mungu alitoa neno, Lutu, ambia ndugu zako watoke. Huku waliambiliwa waingie, huku waliambiliwa watoke. Wakati wa Nuhu waliambiliwa waingie ndani ya safina, wakati wa Lutu waliambiliwa watoke katika nchi ya Sodoma, na wale ambao hawakutoka katika nchi ya Sodoma waliangamia. Kwa hiyo neno my Lord, my Jesus, neno ndiyo kiambatanishi chetu sisi kama wanadamu na Mungu aliyetuumba. Ule utumbo, ce cordon ombilical qui nous relie, nous et le Dieu créateur, c'est sa parole. Alors, le diable pour vous tuer, the devil for him to kill you, he doesn't need so many things. All what the devil needs for killing you is just to separate you from the word of God. So either long either you don't have the word of God in you, so you don't have God, because the word of God is God himself. Hivyo mnanipata ndugu zangu? Ndo maana shetani hataki wewe uwe na neno. Ndo maana unapoanza kusoma tu anakufanya usinzie. Hivi mnanielewa vizuri? Neno hili ndilo liliumba hii dunia. Unaona sasa uzito wa neno. Hebu tufungue kidogo kwanza katika kitabu cha Yohana 1:3. Tufungue kidogo katika Yohana 1:3. Sikiliza hapa. Yohana 1:3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo. Hebu wacha tuanze moja moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo neno hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ina maana hata wewe ili kwamba uonekane leo ulifanyika. Kwa hiyo ulifanyika kwa neno. Dunia tunapoiona hii ilifanyika kwa neno. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ni Mungu alikuwa anatoa neno. Soma Mwanzo 1, naanza 1:6. Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Mungu akasema. Ukisoma Mwanzo 1:9, Mungu akasema maji yaliyo. Kwa hiyo ilikuwa uumbaji ulikuwa Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Kwa hiyo kilichoumba ni neno la Mungu alilosema. Now do you see the power of the word of God? Sasa ni katika hili neno ndo kuna lala yote unayoyahitaji wewe mwanadamu. My God. Kama ni uponyaji wako unalala katika neno. Utasema uponyaji pia unalala katika neno. Zaburi ya 107. Fungua Zaburi, Zaburi, Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi. Hallelujah, glory to God. My God. Zaburi ya 107 na mstari wake wa 20 inasema hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 107:20. Sikiliza hapa. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Amen. I am the Lord. I send my words and I heal your sickness. Ina maana kinachotuponya ni neno la Mungu. All what you need is just the word of God. Na alichokifanya shetani katika siku za leo, aliharibu neno katika makanisa. Basi hakuna kingine alichokifanya. Aliondoa neno la Mungu la kweli, akaacha neno la shetani. Sababu katika neno kuna neno la Mungu na kuna neno la shetani. My God, my Lord, my Jesus.
Kwa hiyo kanisani kunapobaki neno la shetani, hilo kanisa limekufa. Hata kama bado liko hai, hata kama watu wanaingia, hata kama wamejenga mjengo mkubwa, hata kama wanatoa sadaka, hata kama wanafanya maombi ya funga, hata kama wanafanya nini, I don't care what are you doing. As long as you don't have the true word of God, you are dead. You are no more connected to God. You don't have any relationship with him. And he can't speak to you. You will only hear the voice of the devil, but not the voice of God. Don't know which kind of devil will you hear the voice? You will hear the voice of the devil, which we call the religious devil. Because this kind of devil, they act like Jesus. They do like Jesus. They speak like Jesus. They can appear to you like Jesus, but it's not Jesus. My friend, my brother, my Lord, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. But this Jesus will be the same to you as long as you keep his word in you. Sasa ona neno ambalo shetani ameacha leo, neno la mafanikio. Utapata visa ya kwenda Marekani, utaenda Ulaya. Kwenda Ulaya kuna uhusiano gani na uzima wako wa milele? Kwenda Ulaya kuna uhusiano gani na msamaha wa dhambi zako? Kwenda Ulaya kuna uhusiano gani na wewe kujazwa Roho Mtakatifu? Unaona jinsi gani shetani ameharibu neno katika makanisa. Kwa hiyo shetani alipoharibu hili neno katika makanisa, ndo hapo alishika makanisa yote mateka. Na aliposhika makanisa yote mateka, kukawa hakuna neno, kukabaki sasa mashuhuda, kukabaki hiki, kukabaki kile, kukabaki kunena kwa lugha, kukabaki kutafsiri lugha, kukabaki kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, kukabaki kuwekea watu mikono na watu wanaanguka, kukabaki mambo kama hayo, lakini neno hakuna. Sasa either long either you don't have the word of God, you are no more in a communion with God. Sababu Mungu analala katika neno lake. Only what you need is the word of God. Kwa hiyo sasa unapotaka kuanza kulisoma neno na unaanza kusinzia, ni kwa sababu shetani anajua ukisoma hilo neno utamgundua yeye. Ukisoma hilo neno utakuwa huru. Hebu tusome vizuri hapa katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 inasema hivi. Sikiliza. My God, my Lord, my Father. Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 na mstari wake, hata nianze 31. Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Yesu ameambia Wayahudi waliomwamini, ndio ambao wanazungumza nao haya maneno, Wayahudi waliomwamini. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu anaambia Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, kukaa katika neno lake, kukaa katika neno lake. Nyinyi Wayahudi najua mna neno, najua mna neno ambalo ni neno la Torati. Nyinyi Wayahudi najua mnaamini sana Nabii Musa. Nyinyi Wayahudi najua mna shurti zenu za mtu asile bila kunawa mikono. Nyinyi Wayahudi najua mna shurti zenu za mtu asile nyama fulani, mtu asile nyama fulani, mtu asile mdege fulani. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa maneno yenu yote hayo ni sawa, ila mkitaka kuwa wanafunzi wangu lazima mkae katika neno langu. Do you hear that? Unasikia hilo neno la Yesu? Naendelea. Tena Yesu akaongeza tena, mtaifahamu kweli. Eti mkikaa katika neno la Yesu, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu akaambia Wayahudi hivi, mkikaa katika neno langu mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka ninyi kuwa huru. Unaona sasa hapa, ili uwe huru, maana yake ulikuwa mfungwa, si ni hivyo?
Ili uwe huru, maana yake huku kuwa huru mwanzoni. Sasa shetani ndiye anayefunga watu. Sisi ambao ni wafungwa wa shetani katika vifungo vyake katika ulimwengu wa giza, wafungwa wa dhambi, wafungwa wa mapepo ya Ibilisi. Shetani anajua kitu kimoja, kwamba ili kwamba tuwe huru ni lazima tuwe katika neno la Yesu. Na kwa vile gisi shetani hataki watu wawe huru, anazuia watu wasisikie neno. Hapendi wewe ujue neno, sababu anajua ya kwamba ukijua neno utakuwa huru kweli kweli. Ndo maana kila wakati unapotaka kuanza kusoma neno, usingizi unakuja. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba katika hilo neno ndo kuna uhuru wako. Are you hearing me? Hivi mnanipata vizuri? Niwape mfano kidogo. Katika swala la uponyaji wa kiungu, unajua ni nini kinakuponya? Unajua ni nini kinakuponya? Haujui eh? Subiri sasa nikwambie. Kinachokuponya wewe mgonjwa. Nafikiri mmeona Arusha gisi tumeombea wagonjwa pale. Walikuja watu ambao wanaumwa magoti. Prophet Adam aliita akasema, wote wanaoumwa magoti njoni. Wakaja pale. Baadaye Mungu akamwambia mimi niombee wale wagonjwa. Akaniambia, papa, priez pour ces malades. Dieu me dit c'est vous qui avez la clé de prier pour ces gens. Nikamwambia d'accord, pas de problème. Mimi nilielewa kwa nini Mungu aliambia Nabii Adamu kwamba mimi ndo nina ufunguo wa kuombea wale watu. Unaona nilichokifanya pale mimi wakati naombea wale watu pale Arusha? Sikulalamika sana, sikwenda ABCD. Niliaminisha wale watu waamini ya kwamba imani lao kwenye neno la Yesu ndilo ambalo litawaponya. Yaani mimi kama mimi mimi niko chombo tu, mimi sio mponyaji. Okay? Mimi siwezi ponya mtu sababu mimi sio mponyaji. Mponyaji ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Na huyu Yesu alituponya tangu siku ile pale Kalvari. Aliponya magonjwa yote. Aliponya ukimwi, aliponya kansa, aliponya, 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 aliponya. Magonjwa yote yalipona. Sasa baada ya Yesu kutuponya katika kazi yake pale Kalvari, akatuomba sisi tuwe na imani kwa kazi ile pale Kalvari, kuamini ya kwamba tulishapona. Full stop. Kwa hiyo nilichoambia wale watu, nikamwambia, je, mnaamini Yesu anaweza waponya? Sio mimi. It's not my job to heal people. To heal people, the divine healing has been done already. I have nothing to do there. All what I can do as a preacher is to revive their faith, is to bring their faith to the word of God. Are you hearing me? Kwa hiyo mimi sina haja ya kutoa jasho, ondoka, ondoka pepo, pepo. Hapana, you are killing your time. You don't know the formula. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, kwa nini hao watumishi wa zamani walikuwa hawaombi hivi, pepo ondoka, pepo ondoka, pepo? Sisi tunaomba mambo mpaka unatoka jasho na pepo aliondoka. Nikamwambia ni sababu hatujui formula. Formula sio wewe uondoe pepo, pepo ondoka, pepo ondoka. Hapana. Pepo haiondoki kwa sababu una sauti kubwa. Pepo haiondoki kwa sababu uko mhubiri wa miaka mingi. Pepo haiondoki kwa sababu wewe ni mnene, ni mkubwa. Pepo inaondoka wakati Yesu yuko ndani yako. Pili, pepo inaondoka wakati inaona nguvu ya Mungu iliyo mahali pale. So you don't have to talk one hour, 2 hours for casting out one demon. No, means something is wrong with you. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, niliaminisha wale watu. Nikamwambia Yesu alikufa kwa ajili yenu na aliponya magonjwa yote. Mnaamini hivyo? Wakasema ndiyo baba, tunaamini. Okay. Nikasema tu magonjwa yote yanayowashika kwenye magoti yenu, ondokeni kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayowasumbua kwenye magoti, ondokeni. Enyi mapepo nawafukuza, ondoka kwa jina la Yesu. Baadaye nikamwambia basi nimemaliza, mmepona. Na nikamwambia okay, kila mtu afanye kile ambacho asingeweza kufanya. Sababu hiyo ndo siri inalala katika kuombea wagonjwa.
Mtumishi mwenzangu, hiyo ndio siri. Baada ya kuombea mtu, mwambie afanye kile ambacho asingeweza kufanya. Ndio maana mitume wakati wanaenda hekaluni, baada ya kuombea yule kiwete, walimwambia simama, nenda. Yesu mwenyewe alipoombea watu alikuwa anaambia stuka godoro lako, simama, nenda. Kwa hiyo unapoombea mtu ambaye ni kiwete, usimwombee alafu ukamwache pale tena. Baada ya wewe kumwombea, mwambie simama, nenda. Wewe nimekuombea unaumwa magoti, baada ya mimi kukuombea nitakwambia fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya wakati unaumwa magoti yako. Unaona pale watu wakaanza kufanya hivi, wengine kuruka kichura, wakasema wow, tumepona. Kwa nini it was so simple like that? Ni kwa sababu I have nothing to do there. Okay? It's not my business to heal people. It's Jesus' business. And Jesus has done it already. So all what I do is just to direct your faith to Jesus. Okay? All what I do is just to direct your faith to Calvary. All what I do is just to tell you that it has been done already. You just have to believe. Na unaamini nini? Unaamini hilo neno, sababu ni katika neno lake tu ndio kuna lala uponyaji. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 5 hadi mstari wa 12 utakuta hadithi ya Yesu na yule akida wa majeshi. Yule akida wa majeshi alikuja kwa Yesu akamweleza kabisa, baba, nina mtoto mfanyakazi wangu anaumwa, kwa hiyo ningeomba umponye. Yesu akamwambia haina shida, nitakuja kwako. Yesu alikuwa very simple, eh? Nitakuja kwako. Yule akida wa jeshi akasema huna haja kuja kwangu Yesu. Unaona, huyu akida wa jeshi alielewa neno ni nini. Yule akida wa jeshi akaambia Yesu hivi, mimi hapa ni mkuu, ninaongoza askari jeshi, na askari jeshi wangu ambao mimi ninawaongoza, ninawaambia neno tu, nenda na wanaenda, njoo na wanakuja, rudi na wanarudi. Sina haja mpaka niwafate. I just speak one word to them and they obey to my orders. Secondly, na mimi nina wakuu viongozi ambao wako juu yangu. Wakuu viongozi walio juu yangu, they just speak one word to me and I obey all what they told me. Wananiambia nenda, I go, come, I come. So you, Jesus Christ, the Son of God, you don't have to go to my home because of a demon. Just speak one word and everything will be done. Just speak your word. Just speak. My God. Wewe nena neno moja tu, huna haja mpaka uende kwangu. Yesu akashangaa, akasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Yesu akamwambia, kwa sababu umetaka ninene neno moja, and then now nitanena. Yesu akanena. My God. Oh, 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 oh. Yesu akinena, something must happen. When Jesus speaks, something must happen. Na kijana wake akapona pale pale. So watu wengi hawajajua umuhimu wa neno. Hili neno ndo kunalala uzima wetu, ndo kunalala uponyaji wetu. Huna haja ya kwenu unatafuta manabii, huna haja ya kwenu unatafuta ABCD. Una haja ya kupata neno. Unaona? Kupitia tu hii channel yangu hapa, kwa hii video fupi ambayo nitafanya hapa, mambo yote yanaweza kubadilika katika maisha yako kwa dakika hizi chache. How? Pale tu unaposikia hili neno na kuliishi. Amen. Yule akida aliporudi kwake nyumbani, akakuta mtoto wake amepona. Akauliza watu, alipona saa ngapi? Akakuja kugundua ndo saa zile zile alizokuwa na Yesu. Ina maana neno ndo kunalala uponyaji wetu. Kwa hiyo yote yanalala katika neno. Shetani sasa hataki wanadamu wajue neno. Hivi mnanipata vizuri ndugu zangu? Ibilisi sasa hataki wanadamu walijue hili neno, kwa sababu yeye analala katika hili neno. Ndio maana vita vyake vikubwa ni kwenye neno. Aliangusha baba yetu na mama yetu wa kwanza kwa kuwapotosha kwenye neno. Alipokutana na Adamu wa pili, Mnajua Adamu wa pili ni nani eh? Adamu wa pili baada ya kutoka kwenye mfunga wa siku 40, si ameisha angusha Adamu wa kwanza, akakutana na Adamu wa pili tena, akaanza vile vile vita vya kupotosha Adamu wa pili kwenye neno kama alivyopotosha Adamu wa kwanza, sababu anajua ya kwamba Adamu wa kwanza nilimpotosha kwenye neno nikakata uhusiano wake na Mungu, na huyu Adamu wa pili pia nikimpotosha kwenye neno nitakata uhusiano wake na Mungu. Ila Adamu wa pili alikuwa makini kwenye neno. Wakati yeye shetani anampiga neno, Adamu wa pili naye anampiga neno. Shetani anasema imeandikwa, huyu anamwambia imeandikwa, huyu naye anasema imeandikwa, huyu naye anasema imeandikwa, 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 imeandikwa. Shetani akapigwa imeandikwa mpaka akaondoka. Kwa hiyo nini ambacho kilifanya Yesu amshinde shetani? Imeandikwa. Shetani huwezi mshinda kwa karama, hapana. Oh, thank you Jesus. Shetani huwezi mshinda kwa kunena kwa lugha, hapana, mtu asikudanganye. Shetani huwezi mshinda kwa njia nyingine tofauti ya kusimamia kwenye neno. Kama kuna kitu ambacho shetani anaogopa ni neno, na shetani akijua wewe ni mtu wa neno hawezi kukugusa. I'm telling you the truth. Na kila wakati atakapokuja kwako atashindwa. Huna haja ya ABCD. Najua unapitia majaribu mengi, najua matatizo ni mengi, lakini you just need the word of God. Kwa mfano, wachawi wanakusumbua, sawa? Huna haja ya kupigana mipanga na watu. You just need the word of God. Hili neno ndilo ambalo limesema ya kwamba tumepewa nguvu za kumiliki malango ya adui. Amini hilo, just believe that, kwamba mimi namiliki malango ya adui. Hata wachawi waje wanifinye usiku, lakini mimi namiliki malango ya adui. Just believe the word. Kuna mtu mmoja haleluya, alikuwa ni kipofu, haoni, akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii William Marion Branham. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nimekuombea, amini umepona. Yule mtu naye akasema sawa, na mimi nakubali na amini nimepona. Na alikuwa hajaanza kuona. Akaenda kwenye saluni, anaambia watu wa saluni nimepona. Watu wa saluni wanamwambia mzee, hujapona, macho yako hayajafunguka. Akasema mtumishi wa Mungu aliniambia nimepona, naamini nimepona, hata kama sijaanza kuona, lakini nimeshapona. Do you see that kind of faith? Wale watu wa saluni wanaendelea kumchekelea kwamba mzee una kichaa. Baada ya dakika 3 macho yake yakafunguka, watu wakastuka. My brother, my friend, all what you need is just the faith to the word of God. That is all what you need. You don't need nothing else. The faith all into the word of God. Nothing else. Imani tu kwenye neno basi. Yesu Kristu kwenye harusi ya Kana, divai ikaisha. Ona vizuri hapa tu, sitasoma, nitaongea sababu muda wangu umeisha. Divai ilipoisha, wale watu wakaenda kwa Maria, wakaambia Mariamu, bwana, hii divai imetuishia bwana. Maria alikuwa anajua siri za mtoto wake Yesu. Maria akawaambia hivi, sikilizeni niwaambie nyinyi watu wa Kana, mmetualika kwenye harusi, divai imeisha kwenye harusi, lakini kuna kitu ambacho nataka niwaeleze. Watu wa Kana wakaambia, tuambie mama Maria. Mama Maria. Maria akamwambia, mnaona yule mtoto wangu Yesu? Sema, tunamuona. Yule sio mtu wa kawaida, anaweza akawafanyie divai yule, lakini siri ni moja, fanyeni yote atakayowaambia.
Faites tout ce qu'il vous dira. Jamani, kama tungepasoma kwenye harusi ya Kana, la noce de Cana. Fanyeni yote yani hicho ndio kitu ambacho Maria alisisitiza kwa wale watu. Nendeni kwake, lakini fanyeni yote atakayowaambia. Neno atakalolitamka nini fanyeni, msiulize maswali, fanyeni tu. Sababu mimi namjua yule mtoto wangu, maneno yake sio maneno ya kawaida. Yesu akaambia Maria, mwanamke, nina nini na wewe, wakati wangu hujafika. Ye Maria akaambia, msijali hilo, nyinyi nendeni tu, fanyeni yote. Yani you just need to believe the word and everything will be well. Hii ninawaambia ndo siri, hakuna siri nyingine zaidi ya hiyo. Siri sio kuwa na kanisa kubwa kwa kwenda mbinguni. Siri, you just need to believe the word of God. Unajua Yesu alivyowaambia, leteni yale maji ya uchafu. Wameshajua siri ni fanyeni yote atakayowaambia. C'est ça le plus grand secret dans le christianisme. Faites tout ce que Jésus te dit de faire. Yesu akikwambia jambo usisitesite, fanya tu. Yale maji yaliyokuwa katika mitungi ndio ilikuwa maji ya kuogesha watu wakati watu wanaingia katika sikukuu. Si mnajua hivyo, mnajua asili za Wayahudi na katika sikukuu zao za ndoa, za harusi. Kwa hiyo wakachukua yale maji ya uchafu, Yesu akayaombea, akamwambia pelekeni sasa kwa mkuu wa sikukuu. Maji ya uchafu ikageuka divai nzuri sana. Fanya yote atakayokuambia, tii tu neno, neno hili neno. Wako wapi watu watakaotii neno? You just need the word of God. The word of God can change a man. Neno lina uwezo ya kubadili mbaraga kuwa Mkristo. Neno lina uwezo wa kubadili mchawi kuwa Mkristo. Neno lina uwezo wa kubadili mwizi kuwa Mkristo. Kama neno liliumba mwanadamu, kama neno liliumba dunia, neno lina uwezo wa kukuokoa. Neno lina uwezo wa kumaliza matatizo yako yote. Neno lina uwezo wa kukuponya. You just believe. Kumbuka ndugu yetu Petro, wakati anavua samaki, wamevua samaki usiku kucha, sitasoma, muda wangu ni mdogo. Lakini Yesu akaambia Petro, tupa nyavu hapo hapo. Petro akasema, tumevua hapa usiku kucha, Bwana mkubwa, hatukupata hata ndururu, hata echolwe, hatukupata hata samaki ndogo, lakini kwa neno lako. Oh, thank you, Jesus, for giving us your word. All what we need, Father, is just your word. Help us to believe your word 100%. To believe it the way it is. To believe your word. Tusaidie Mungu tuliamini neno lako. Akasema kwa neno lako nitatupa nyavu tena. Alipotii neno, alipotupa nyavu kwa neno lake, kilichotokea hapo ni cha ajabu sana. Na wewe leo shetani hata kuruhusu ulitii hili neno. Ndio maana unapoanza kulisoma unasinzia. What you need is just this Bible. Nunua Biblia kama huna Biblia. Hii Biblia isome hata kama unasikia njaa. Itakuletea hata pesa hii Biblia. Hii Biblia sio kitabu cha historia. Hii Biblia ni neno la Mungu ambalo ndani kuna uzima na uhai wako. Can you say amen to this? This is the word of God, the creator and created, the Alpha and Omega, the beginning and the end, the all and all, the great I am, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, Yahweh, Jesus Christ of Nazareth. Hili neno ndo yeye tena, sababu Mungu analala katika neno lake. Kwa hiyo unapotii neno lake unakuwa mtumishi wake kweli kweli. Sasa hiyo ndiyo sababu shetani anapoona haya yote ambayo nimekueleza hapa kwa kifupi, haruhusu wewe usome neno, sababu anajua ukisoma neno utafunguliwa, ukisoma neno utafanikiwa, ukisoma neno utapata makuu. Anakuletea usingizi, anakufanya uanze kusinzia, anakufanya uanze waza huku, uanze waza kule.
Kwa sababu anajua kwamba ukikaa katika neno utapata ufungulifu haraka, utakuwa huru. Kama kuna kitu kizuri zaidi ya neno ambacho Mungu angewapa watoto wake, angekitoa, lakini hakuna kitu kizuri zaidi ya neno. Baada ya neno ni mke wako tu. Mke wangu hapa, furaha wangu. Yaani baada ya neno ni yeye. Hakuna kitu bora zaidi ambacho Mungu angempa mwanadamu zaidi ya neno. Hakuna silaha kubwa zaidi ya kumshinda shetani zaidi ya neno. Soma Biblia, ishi Biblia, amini Biblia, tembea na Biblia. Hili neno linatosha kutatua matatizo yako. Hili neno linatosha kumaliza shida zako. Believe the word of God. Neno likikwambia A, fanya A. Neno likikwambia B, fanya B. Neno likikwambia toa cha kumi, toa cha kumi. Usisite site. Do it my brother. Do it my sister. Ni neno, mwisho wake kuna mafanikio makubwa mno, kwa sababu ni neno la Mungu. I love the word of God. I love the word of God. Napenda neno la Mungu. Napenda neno la Mungu. Je, na wewe unapenda neno la Mungu? Unapenda kulisikia? Unapenda kulisoma? Ukiona mtumishi yoyote anatafsiri neno la Mungu vibaya, huyo ni muuaji mkuu kuliko hata M23. Mtumishi yoyote ambaye neno linasema A, yeye anasema B, huyo ni muuaji kuliko hata M23, sababu ataua roho na mwili. Na huyo ndo mtu wa kuogopa. Neno likitafsiriwa vibaya kwako ndo mauaji. Ndo maana leo Wakristo wengi wanaenda kuzimu. Alikuwa mnyofu katika kanisa lake, wenda hakuwahi kufanya uzinzi, lakini kwa sababu aliamini neno mbaya ambalo sio neno la wakati, anapofariki anajikuta yuko kuzimu. Soma Biblia, omba. Unapona hiyo hali inaendelea, unataka kusoma, unaanza kusinzia, omba, iendee kwenye magoti, kemea hiyo hali na endelea kusoma na soma Biblia kwa sauti kubwa. Sababu ya shetani kutaka usisome Biblia ni kwa sababu anajua katika neno kuna ufungulifu wako. Kwa hiyo endelea kuisoma. Mahali ambapo hauelewi, nenda kwenye magoti, uliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja kukufundisha. Yeye ndiye mwalimu mzuri wa neno. Jina la Bwana libarikiwe. Asante ndugu zangu wapendwa, naamini hili bila shaka limewajenga. Kama limekujenga, sema hakika hili limenijenga. Just write in your comment, hakika hili limenijenga. Na ni kupitia haya ndo najua wangapi wanasikiliza haya mahubiri mpaka mwisho, sababu kila mwisho wa video nitakuwa naweka kakitu kama hika ili nijue wangapi wanasikiliza mpaka mwisho, sababu watu hawapendi neno. Hivi jinsi ni neno, watasikiliza tu baada ya dakika 10, boom, anatoka, sababu watu hawataki neno. Lakini kama ingekuwa video ya ngono, angekaa pale anaangalia. Kama ingekuwa ya ngono angekaa hivyo, lakini sababu ni neno. Shetani anafanya watu wadharau neno, kwa sababu anajua watu wakijali neno na kuliishi, yeye watanishika mimi shetani na kunigundua. Basi Bwana wabariki wapendwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.